Yo, yo, my people, my people, my people. They call me Kaka Bajaji in the house. Na behind the camera ni Asuke mtu mbaya, washikaji zangu. Mimi hapa nipo Mbezi Africana. Nimekuja Mbezi Africana, nimetulia tulia zangu, nimekula kula zangu vichwa, simu imeita kwa mwanangu Songa. Si ndio? Songa amenipigia simu, ameniambia njoo Tegeta. Na mimi nikasema mimi ni nani? Nikaandaa vitu vya kuzungumza na mwanangu Songa. Kinachonipeleka kwa Songa Tegeta, naenda kuzungumza naye kuhusu pressure ya mafanikio. Washikaji zangu, natamani kujua pressure ya mafanikio.
Kujua. Mm.
Natamani tuzungumzie pressure ya mafanikio.
Mm.
Pressure ya mafanikio.
Okay.
Songa, wewe umewezaje kuhandle? Unajua sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo watu wengi wamekuwa wana tamaa, watu wengi wanataka kufanikiwa kwa haraka, watu wengi vichwa vyao yani vimechangamka kuhusu mafanikio, watu wengine wanaona wanachelewa, wanafanya nini.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Hebu nikupe nafasi ya kumsihi kijana ambaye anafeel kama anachelewa pia, lakini pia natamani kujua Songa amewezaje kuhandle hiyo pressure ya mafanikio.
Mm. Kwanza inabidi mtu husika ajue kwamba mafanikio ni nini. Mafanikio kwake yeye ni yapi? Umeona bwana, kwa sababu unaweza ukamwekea mtu au yeye anaweza mtu ukamwekea bwana ule kufanikiwa kwake hadi afike sehemu fulani, kumbe level yake ya mafanikio ameiweka katika engo tofauti kidogo. Kwa hiyo ukiwa kama kijana na unahitaji kufanikiwa, basi lazima uset goals zile ambazo za kuzifikia. Na katika huko huko kuset goals, lazima ujue wewe uko katika mazingira gani, hayo mazingira yanakuruhusu kufikia ambacho unakipanga, unakitarajia, lakini pia unaishi katika hayo mazingira ambayo unajiwekea, au sio misingi ambayo unajiwekea hauivunji. Lakini pia ni lazima pia usiwe mtu wa kuendeshwa na watu wengine. Unajua kuna mtu mwingine unajiwekea malengo, bwana, mimi kwa mwaka huu ukifika nitahitaji nifungue hata kibanda changu cha kuuza mboga mboga na vitu kama hivi.
Ndio.
Lakini sasa kama ulivyosema inakuja tamaa.
Yeah.
Ehe, unaona mtu tu mwingine mdogo kaja kafungua sijui kitu fulani kikubwa, amefanikiwa, ameenda hivyo, una wewe unataka ufanye kama vile. Kwa hiyo unaacha yale malengo yako ambayo umejiwekea, unarukia mchongo wa mtu mwingine. Kwa hiyo hujui ule mchongo wake yeye ameuseti, alikuwa yuko katika mazingira gani na alikuwa anaiona vipi hiyo picha, amepitia changamoto gani. Kwa hiyo unajikuta unapoteza malengo ambayo wewe umejiwekea kwa kufuata malengo ya mtu mwingine. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza ni lazima uwe wewe na ukubali wewe hapo ulipo na katika mazingira ambayo uko nayo, na uangalie hayo mazingira unayamudu vipi, na je, yanakuwezesha kufikia malengo ambayo wewe unajiwekea au sio? Ukishaweza kufanya hivyo, basi cha msingi hapo ni kwenda hatua kwa hatua. Usijaribu sana kutafuta shortcut. Unajua vijana sasa hivi wengi wanapenda sana shortcut. Wakisikia bwana huyu jamaa kama kafanya hivi tu chap kafanikiwa, anaona na yeye anataka apite kule kule, kumbe mambo hayafanani. Kwa hiyo angalia wewe ulipo una move vipi. Kama unaweza kukimbia basi kimbia, kwa sababu kuna sehemu nyingine wewe huwezi kukimbia, inabidi utembee. Kuna sehemu nyingine inabidi utambae, unajua zile. Sasa usione mwenzako kwa sababu yuko sehemu ambayo imeteremka hivi, yeye ana slide tu, basi nawe ukataka uslide, kumbe upo kwenye kilima, inabidi upande mdogo mdogo. Kwa hiyo ni hatua, mafanikio ni hatua.
Si ndio?
Na mafanikio ni yale ambayo unajiwekea na kuyasimamia mpaka kuyafikia wewe binafsi. Na kitu kikubwa watu wanachokosea ni wanajaribu kulinganisha mafanikio yao na ya watu wengine. Bro, hatuwezi kufanana. Yaani wewe utakuwa na hichi, mimi nitakuwa sina, nitakuwa na hichi ambacho wewe utakuwa huna. Kwa hiyo ni life ndo liko hivyo. Mwenyezi Mungu anaweza akampa huyu, huyu akamnyima, lakini kitu kingine akampa huyu, huyu akamnyima. Kwa hiyo hapo hapo katika kutafuta mafanikio, kikubwa zaidi ni kujiepusha na tamaa na kusimamia misingi na kuwa wewe. Yaani ukishajaribu kutaka kwa mtu mwingine, wewe tena hadi uje kujirudia tena wewe, muda utakuwa ushaenda, baadaye muda utakuwa ushakupita, utakuwa umepoteza vitu vingi. Lakini ukiwa wewe ukafanya, ukawa unajiweka bora kila siku, ukawa unajitahidi zaidi kuwa bora zaidi ya ulivyokuwa jana, hiyo itakusaidia kukujenga zaidi. Unaangalia bwana, jana nimepiga hatua hadi hapa, leo inabidi nijiwekee hivi vitu nivifanye, piga ua, yani siku iishe hii, lakini hivi vitu lazima nimevipambania.
Kesho hivyo. Kwa hiyo utaona tu process ndogo ndogo ambazo wewe sasa mwisho wa siku ukija kukaa na kugeuka nyuma unaona dai bwana, nilikuwa na safari ndefu sana, lakini kwa sababu ulikuwa na nia na imani na kutaka kuyumbishwa na vitu vingine na ulienda mdogo mdogo, hatua kwa hatua, unajikuta umefanikiwa, na ukija kucheki nyuma unaona dai bwana, hivi vitu ambavyo nimepitia kumbe inawezekana. Kwa hiyo iko hivyo, mafanikio ni yale ambayo unajiwekea wewe binafsi, sio ya mtu mwingine, na yanachangia sana pia na mazingira, lakini pia na wanasema nidhamu ya hali ya juu. Lazima uwe na nidhamu ya vitu vingi.
Nidhamu kama asilimia ngapi ukitaka uyafikie mafanikio?
Nidhamu asilimia zote, yani lazima uwe na nidhamu ya muda, lazima uwe na nidhamu ya kama unahitaji mafanikio ya pesa, lazima uwe na nidhamu ya pesa pia. Umeona? Yani lazima uwe na nidhamu pia ya namna unavyoishi na watu, unajua. Unajua sisi binadamu, jambo kubwa ambalo ni mzee wangu aliniambia bwana wewe sasa hivi unajua unasikika sikika huko kwenye redio, watu wanakufahamu na nini. Kikubwa sana jitahidi unaishi na watu vizuri. Utakutana na watu aina tofauti tofauti, umeona bwana, wana tabia tofauti tofauti, wengine watakukera, wengine lakini hela zako wewe ambazo unazitafuta au mafanikio yako ambayo unatafuta pengine hapo kwa mtu mwingine, umeona bwana, yani huwezi enda kwa jirani kama hujatokea kwako, umeona bwana.
Kwako.
Kwa hiyo lazima kwanza ujijenge wewe, alafu pia au watu ambao unakutana nao, una socialize nao, lazima uwe na nidhamu nao, lakini uishi nao vizuri pia. Kuishi nao vizuri haimaanishi kwamba akikupiga kofi la kulia basi umgeuzie la kushoto. Hapana, yani hautakiwi kuwa na unyonge. Yani ni swala tu bwana, mimi nakuheshimu, lakini usiponiheshimu basi mimi siwezi kudili na wewe kwa sababu naona kabisa mimi na wewe chemistry hiyo haipo. Kwa hiyo ishi na watu vizuri, mambo mengi sana atakuwa yanaenda sawa.
Si ndio?
Unaweza ukawa una hela lakini unaishi na watu vizuri, maisha yakaendelea. Wanasema utajiri wa kwanza ni watu. Pesa makaratasi.
Si ndio? Okay, hivi wewe Mawenge, Nikki, Stereo, au mna urafiki wa takriban miaka mingapi sasa hivi? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka ni zaidi ya miaka 10. Ni zaidi ya miaka 10 tumekuwa na ukaribu. Lakini tumekuwa tukifanya kazi pia pamoja, tumekuwa tukishirikiana katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona labda ni muda mchache, lakini ni zaidi ya yaani miaka 10 na kitu hivi.
Muda mrefu, umri wa mtoto
Umri wa mtoto kabisa, mtu mzima, mkubwa mkubwa kabisa.
tena mkubwa kabisa. Sasa kuna kipindi nilikopo, unajua kuna nimekaa nikashangaa sana. Kuna kipindi nilisikiaga kama Nikki Mbishi na Mawenge walikuwa kama wanachanana hivi. Ndio?
Yeah.
Lakini katika kufuatilia fuatilia tena nimekuta ni watu wapo karibu tena, yani wapo karibu ma brothers, yani tena heshima iko pale pale. Nikki unamwona na Mawenge ni wana hiyo. Lakini vijana wa sasa hivi hao ukisikia wamefanya mpaka ma diss track na nini, wanasemana kwenye mangoma yao. Wengine wamefikia mpaka stage ya kusema watakuja kuuana, yani ile kinoma noma. Ukisikia kitu kama hicho kwa kweli, huwa una feel vipi? Na nyinyi mnawezaje kuendo hiyo? Yani mnawezaje kufanya mnachanana lakini pia mnakuwa karibu kwa watu ambao wanatusikiliza, lakini pia kwa vijana ambao new generation ambao wanatishana mpaka sometimes kutoana roho. Hebu tie dawa hao.
Kwanza watu inabidi wajue kuna maisha ya mziki na maisha ambayo binafsi.
Yeah.
Ehe, ni kama vile mtu mwingine yeyote ambaye anafanya kazi sehemu, labda kaajiriwa au labda ni mfanyakazi wa serikalini au tutolee mfano labda mwalimu. Mwalimu labda akienda zake shuleni pale mwanafunzi akamzingua akamtia bakora na nini, lakini akikutana naye mtaani hawezi kumletea pigo pigo zile zile za shule kwamba bwana wewe unanisumbua sana darasani na huku tena stick ya huku mambo ya mtaani mtaani, tukikutana darasani darasani. Kwa hiyo ni kama kwenye mziki pia. Sasa wasanii wengi wanashindwa kuelewa hilo kwamba sanaa ibaki kuwa sanaa na tusiruhusu sanaa iingie iwe personal zaidi, yaani itoke kwenye sanaa mpaka ije kuwa personal. Unaona, tubakie kwenye misingi ya mziki. Hiyo inakuwa inatoka kwa sababu pia Watu wengi wanakuwa wanahusisha vitu personal sana vya mtu binafsi, pengine labda amepata taarifa sehemu fulani au sehemu fulani, anakuja anaileta hiyo. Kiukweli sio nzuri, na sisi tumeweza kuihandle hiyo ni kwa sababu mfano ukizungumzia hiyo ya P na Niki, kama tumevyokuambia tumekuwa pamoja miaka mingi sana. Kwa hiyo tunajuana tabia zetu. P anajua vizuri tabia za Niki ni hizi na hizi na hizi na hizi. Na Niki anajua vizuri tabia za P ni hizi na hizi na hizi na hizi. So hata kabla ya wao kuwa na hizo kuchanana, tayari sisi huku nyuma yani tuna masiara yetu, tunatanianaga na nini, unajua zile.
Na mkisikia diss track ya mwenzako na mpo wote mnazinguana kabisa. Unaona nimekuua.
Fresh kabisa bwana, umenichana na mimi naingia studio na kuchana. Sio bwana, sio issue personal, kwa sababu kuna vitu vingine vinatokeaga personal ambao watu wa nje hawezi kujua.
Vinakuwa
Yani kwamba mimi nimegombana na Niki hivi personal, lakini huwezi kusikia labda kwenye media au vipi. Kwa sababu ni issue yetu private, maisha ambayo tunakutana mtaani, tunakaa washikaji na nini. Kuna ile kuzinguana hapa na pale. Umeona bwana, zinatokea hizo. Sasa huwezi kuzileta kwenye mziki kwa sababu ni issue tunamalizana hapo hapo. Lakini ikija kwenye mziki basi tutamalizana huko huko kwenye mziki. Tukija kukutana hivi ni kawaida. Kwa hiyo hiyo imesaidia pia hata hiyo umeona haijawa issue kubwa sana kwamba hadi wafikie wanatukanana na vitu kama hivi. Imebakia kwenye mziki tu.
Hiyo imetokea juzi kati hapa Motra the Future na bwana Conboi. Imetokea. Kwa hiyo mimi nimekuja na kuongea pia kwako kwa sababu wewe ni brother ambaye upo kwenye game hii muda mrefu na nyinyi ndo wachonga barabara au mchongo wa hip hop. Ukisikia vitu kama hivyo, muda mwingine Motra anakuwa amevuka mipaka, si ndio? Au hujasikia diss track yao?
Sasa unajua Motra, mtu kama Motra ni yupo katika kujitafuta. Sababu hata hapo nyuma kabla alishatudisi hata sisi na nini, lakini unaona huyu ni anajitafuta ili aweze kukua kufika sehemu fulani. Kwa hiyo unamsaidiaje? Basi unamwekea tuna level zake ambazo anabidi apambane nazo. Sasa kama umewashindwa kina Mexi kina nani, basi anatafuta njia nyingine ya kuchomokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye anapenda kufanya kwa ajili ya kutengeneza labda publicity. Umeona bwana, lakini sasa reaction ya hao ambao wanawazungumzia ndo inakuwa ina matter zaidi. Yaani unajua yeye kufanya vile hajakosea, yani kwa sababu ndo yeye sasa.
Watu wamwambia amevuka mipaka.
Sasa kuvuka mipaka ndo inakuja pale kwamba unamzungumzia vipi mtu. Lakini kama umemzungumzia kwa namna yeye ambayo hajapenda, kwa sababu unakumbuka uliona hata ile Master J alizungumzia Alikiba kwa namna ambayo Alikiba sasa Ilimkata, akabidi aseme tu bwana yeye hivi na yeye akabidi ya react.
Ilimkata. Tuzalilishane.
Sasa unaona zikifika hatua zile inakuwa sio picha nzuri, lakini pesa ndo binadamu. Unajua muda mwingine binadamu kuna vitu lazima ufanye reaction au inatokea tu automatic, pengine hata ukupanga. Mimi na imani hata labda nani ambaye ameonyesha reaction ya kutaka hadi kuwa ugomvi, Conboi. Hata inadhani akikaa akijifikiria mara ya pili atasema bwana, ningemnyamazia tu nikae kimya, basi mambo mengine yafanyaje?
Bwana, sisi tunashukuru sana na tumepata madini ya kutosha kwenye kibajaji chetu leo. Salute sana big brother. Nimeenjoy pia kuja mtaani kwako kutembea kidogo.
Da bwana, shukran sana, shukran sana. Kaka Bajaji.
Yeah, man.
Umetisha sana big bro.
Yeah.
Na mambo yalikuwa mengi lakini hatimaye tumekutana tena na natumai pia tutaweza kutafutana siku nyingine tena tupige story nyingi zaidi. Ejo, ejo SONGA hapa Songa, samaki mwenye kiu ndani ya maji. Leo nipo kwenye kibajaji chetu na kaka Bajaji ndani mtaani kabisa, wamekuja kunitembelea wakiwakilisha East Africa Planet Bongo. Together tunawakilisha ise. Peace.